Na Biblia yako, andika ujumbe huu. Kabla ya kupokea neno la mwaka mpya, jitafakari kwa habari ya mwaka unaoisha. Yako mambo mengi ya kujitafakari kwa mwaka unaoisha. Damu ya Yesu. Na usipotafakari ama ukajitafakari kwa mwaka ulioisha, maana yake unaweza kuingia mwaka mpya na mambo yale mambo yale. Lakini kama mwaka unaoisha ulikuwa na mambo ya baraka, enda nayo. Lakini kama kulikuwa kuna mambo ambayo unajua kwa mambo haya nikiingia nayo mwaka mpya yatakuwa ni yale yale, inakupasa utafakari sana. Damu ya Yesu. Kipya, hebu sema kipya. Kinakuja na mambo, kinakuja na mambo, kinakuja na mambo. Jambo la kwanza, je, uliyafanya mapenzi ya Mungu? Je, uliyafanya mapenzi ya Mungu? Yale Mungu aliyokuagiza kupitia neno lake kufanya? Kwa sababu tunapofanya mapenzi ya Mungu, Mungu ndipo anafanya ya kwetu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Swali ni, katika jambo la kwanza la kujitafakari, je, ndiyo mwaka unaisha? Je, katika mwaka huo unaoisha, je, niliyatenda mapenzi ya Mungu? Kwa yale mapenzi ya Mungu niliyoyafanya yakanipa mimi kubarikiwa, yakanipa mimi kile ninachokihitaji. Damu ya Yesu. Ukijitafakari namna hiyo, utajua mwaka mpya niingie ingie. Damu ya Yesu. Kwa sababu kuwepo mpaka leo masaa haya machache yaliyobaki ni neema ya Mungu.
Amen.
Manake Mungu amependa uwepo, amekuacha kwa makusudi. Makusudi yale ambayo Mungu amekuacha kwayo ndio tunasema mapenzi ya Mungu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Je, uliyafanya mapenzi ya Mungu? Yale ambayo Mungu alikuagiza kuyafanya kupitia neno lake? Damu ya Yesu. Na kama hukuyafanya, unapoingia 2024 mwaka mpya, je, bado utaendelea kukaidi? Bado utaendelea kuto kuyafanya mapenzi ya Mungu? Na kama utaendelea, huoni kitakachobadilika ni namba tu, lakini wewe utabadilika. Mwenye masikio unafanyaje? Asante. Wewe uliyepiga makofi unanielewa.